Yeah, ungepata nafasi ya kuonana na huyu msanii wetu wa hip hop Mr. PDD, ungepata nafasi ya kuonana naye, ni kitu gani ambacho ungemwomba kufanyia?
Yode TV, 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 Yode TV.
I say, ni siku nyingine nzuri kabisa ndani ya studio ya Yode TV na ukiwa nami Simon the Great namba moja aka Mtu Mubadi. Na leo nikawa na somo mbaya katika kipindi cha UIM, niwasogezea mtu mmoja mashuhuri kabisa ambaye anafanya kazi zake za kujitegemea mwenyewe, na leo ameamua kuja na sister yake ndani ya studio. Nikawa na somo mbaya nini ni wasogezee naye. Cha kufanya tu ni wewe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuishi nasi kijanja zaidi. E bana, nisiwachoshe, karibuni ndani ya studio. Na leo mwanangu karibu, dada karibu.
Asante.
Yes sir, wana nafasi ya kuweza kujitambulisha wenyeko, ni wachie nafasi zao wafanye mambo yao ya unyama zaidi.
Ya, mi kwa majina naitwa Charles Baba Tiniswani.
Okay.
Ya.
Na upande huku
Mwavita Kashindi.
Mwavita Kashindi, unawasikia wenyewe ndo hao. Bwana Charles, nafikiri wewe ndo mgeni wetu rasmi ndani ya studio. Kabla haujafikia hapa kuwa Charles mwenyewe na jina, maisha yako, historia yako kifupi hapo nyuma ilikuwaje kabla ya leo?
Ya. Mi maisha yangu zaidi sana, mi nilikuwa dansa.
Ulikuwa dancer, okay?
Ya.
Oh, ulikuwa dancer before ya kuwa mwimbaji.
Ya.
Na kipengele cha shuleni labda huko kabla hujafikia kuwa msanii kabisa, unajua kila kitu kinakuwa na taratibu kwamba mtu anazaliwa, anakuzwa kwenye malezi, baadaye anaenda shule, alafu mwisho wa siku anakuwa anajichagulia fani yake mwenyewe, ushaelewa?
Ya.
Yeah. Kabla hujafika kokote shuleni huko, mazingira ya nyuma nyuma ilikuwaje?
Ya, mi shuleni nilisoma na hadi sasa hivi niko nasoma.
Okay. Okay.
Ya.
Upo university au?
Hamna, niko ku sekondari tu.
Okay. Ukaanza sasa issue zako za kudensi, familia ilichukuliaje ili swala la wewe kuwa msanii?
Kifamilia, familia wanakuwaga wananisupport sana mimi kuwa msanii.
Okay.
Kwa kuwa ni kipaji ambacho walianza kukiona kutokea nikiwa mtoto. Yaani nilikuwa navipenda sana kuimba, kudensi, yaani ni vitu ambavyo mimi nilikuwa nashabikia sana.
Okay.
Kwa sababu hata kabumbu siangaliagi kwanza.
Okay.
Lakini kwa kuna show nini, lazima unione hapa.
Na unachukuaga muda gani kabisa kwa kuweza kuwa karibu na wasanii na kufuatilia mambo ya sanaa?
Swali nzuri. Mimi kuwa karibu na wasanii wenyewe kwanza, kifupi mimi nakuwa na support sana wasanii.
Okay.
Nakuwa na support sana na nakuwa nakubali kazi zao.
Okay.
Ya, nao wanakuwa wananisupport sana na wananijua kifupi na wanakuwa wanakubali kazi zangu.
Okay.
Ya.
Na ukaanza, na unajua kila mtu, kila kitu kinakuwa kina chemchemu yake.
Ya.
Okay? Baada ya wewe kujitambua kwamba una nafasi ya kudensi na ukafanya densa, lakini mwisho wa siku ukaja kujiona kwamba mimi naweza nikaimba.
Ya.
Hiyo nafasi ya wewe kuanza kuimba ama kujitambua kwamba una kipaji cha uimbaji, ulijitambuaje?
Oh. Yaani mimi nilivyotambua kama mimi najua kuimba ama naweza nikaweza kuimba.
Okay. Okay.
Ya, tulikuwa tuko tu katika story story tu hivi. Wakaanza kuimba baadhi ya marafiki zangu, wakaanza kuimba imba, kuimba imba nini.
Okay.
Nikaona kama vile utopolo kwanza, mara ya kwanza nikajikata.
Ndio.
Kaendaga. Mara ya pili kuja jikuta, ai, wenzangu walishaanza kuimba. Kama vile wakina Maria Ganangwa, ya, wakaanza kuimba imba pale, wakaanza kuimba imba.
Ndio.
Wakaja kwangu, ewa tuunde ile family music tuiunde nini? Mimi nikaanza kuwakataa kataa, nikaanza kuwatema.
Ndio.
Yaani kama niko mbali nao kabisa. Na hadi picha kabisa zipo hadi mtandaoni.
Okay. Ndio, ndio.
Wakaja tena hadi nyumbani, nikakataa. Sasa siku moja, yani naweza nikasema tu ni kujisikia, nilianzaga penda mziki kifupi. Nikapenda mziki, nikaanza nikapimaga kuingiza sauti. Yani nikapenda acha kwanza niangalie kama naweza nikaweza. Nikaunda story.
Okay.
Kusikiliza hivi mimi kutumia watu, Peti unaweza, unaweza, unaweza nini, wakanisupport. Hadi mama yangu, nyimbo yangu ya kwanza mama yangu ndo anisaidiaga pesa za kuingia hadi studio.
Okay.
Na ya, nikarekodi, kuja kusikia mziki wakakubali kifupi.
Na ndo nikaanzaga hivyo, sema tu walikuwa hawana uwezo ila kunisupport sana.
Okay, I say hongera sana kwa familia imeweka mkono kwenye kipaji chako, lakini kinyume na familia kuna jamii ambayo inatuzunguka.
Yeah.
Na jamii pia inasemaje kulingana na talent ambayo uko nayo?
Mi jamii huwa ina comment vizuri na inasikia idea zangu ziko nzuri.
Okay. Okay.
Huwa wananipa tu moyo, endelea, jikaze.
Kweli eh?
Yeah.
Na kuhusiana na mke wako naye pengine labda huwa anaweka kipengele nini?
Hamna. Yaani sidhani kama anaweza kaweka hata kipengele. Kwa kuwa yeye mwenyewe alinipendeaga ni hiyo kuimba.
Okay.
Yode TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV, Yode TV.
Yose, kabla ya hayo yote na kukuita hapa leo studio, ni kwamba niliwahi kuwatafuta baadhi ya wasanii ambao mlianza nao kazi.
Yeah.
Na japokuwa sikuona mko pamoja, lakini zile tetesi zilinifanya kuwatafuta wakiwemo wa Maria Kanangwa, na wakaweza kuniambia kwamba moja sababu ya wewe kutoka DR Congo na kuwepo hapa TZ ni moja ya kuja kutafuta nini? Meneja, ili uweze kujiinua katika kipaji cha uimbaji, lakini hawajaniambia katika upande wa dancing.
Yeah.
Hii ina ukweli gani ama una mwingiliano gani na hili swala?
Yeah, mi kutoka Kongo kuja hapa kutafuta management ni kwa kuwa mazingira ya Kongo kwanza yanabana sana.
Kweli?
Yeah, afu ni mazingira magumu sana. Kwa wale ambao hawajawahi kufika Kongo, naweza nikasema waendelee tu kukaa kwa hao ambao sehemu yenyewe wanaishi, lakini wale ambao washatoka Kongo, ukimuulizia kuhusiana na Kongo atakwambia dogo. Yaani kifupi tu Kongo kuna bana sana. Ndio kwa kifupi, lakini nilivyochukulia mimi swala la Kongo nini, kwa sababu nilianzaga hivi vitu nikiwa mtoto sana.
Okay.
Ya Kongo nilionaga tu sio pazuri. Alafu mimi nikakujaga huku tukaanza ishi tu huku na familia yote, yani tupo huku na familia.
Sawa dada Kashindi Mwavita, habari tena.
Nzuri.
We mwenyewe binafsi unajisikiaje kakako kuwa mwanasanaa wa muziki?
Mimi mwenyewe nampongeza sana kwa maana nilifika naye hapa.
Okay.
Mungu tu azidi kumbariki kakaangu maikazi.
Na asilimia kubwa sana mtu akijikita katika sanaa ya muziki, uigizaji ama kwenye sanaa yoyote, hapo tunamkuta huyo mtu anakuwa ni mvuta bangi, muuza madawa ya kulevya, na vipengele vingine ambavyo haviko sawa kijamii. Nyinyi hili swala mnalionaje mwenendo akifikia katika hatua hiyo?
Hivyo vyote havutaki kakaangu. Juu mimi mwenyewe naishi naye.
Okay, mwanangu. Ko dada zako, mama na familia ipo kabisa ready kuweza kusupport kila kitu ambacho unaweza kukifanya.
Ya, ila sio kila kitu. Ya, kwa sababu hawezi wakasupport wizi.
Okay.
Yani mazingira mabaya hawezi wakasupport, ila kile kitu ambacho mimi nakipenda kabisa na kina ukweli wake lazima wasupport.
Imefikia hatua mama amekosa hela ya kukupeleka studio ama kuweza kurekodi video. Ushaelewa?
Yeah.
Na inakupasa wewe uingie studio, labda ulifanya collab na msanii na msanii yupo katika process zake za kuweza kutoka mazingira haya. Inakulazimu katika hizo siku uweze kutimiza huo wajibu na familia haina chochote.
Yeah.
Hapo unafanyaje?
Mimi sikuwagi na force vitu.
Okay.
Yeah, mimi naachaga tu. Bado God tu yupo. Yaani mimi siwezi nikaforce vitu ati nianze enda iba ama nifanye nini, hapana. Siwezi nikafanya hivyo. Yaani naacha tu vitu vipite tu.
Kweli eh?
Yeah, changu kitakuja chenyewe tu.
Na kuna hii ambayo imetuzukia tu siku ambazo zimepita hapo nyuma kwamba kuna mtu alikuwa anagawa nyota. Labda na wewe ungepata nafasi ya kwenda kuonana na msanii ambaye alikuwa anagawa nyota. So unataka kuvuma?
Yeah.
Yeah, ungepata nafasi ya kuonana na huyu msanii wetu wa hip hop Mr. PDD. Ungepata nafasi ya kuonana naye, ni kitu gani ambacho ungemuomba akufanyie?
Yeah, mimi siwezi nikaomba mtu chochote. Yaani kifupi mimi kufanya eti nifanye dawa sijui nini, hamna. Siwezi nikafanya hivyo.
Lakini umeshapata nafasi, uko naye kama hivi tulikuwa hapa.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Na amekupa nafasi ya kumuomba kitu chochote kile akufanyie. Ungemuomba kitu gani?
Mimi siwezi jua cha kumuomba kwa sababu mimi kwanza siwezi nikaenda hata kwake. Eti niende kwa P Diddy, sijui nianze tafuta vitu, sijui nini, hamna. Kwa sababu mimi najitumainia maombi tu ya mama yangu na familia yetu tu.
Okay. Na una muda gani sasa kwenye kazi yako?
Mimi toka yani kifupi tu hii kazi nilianza mapema sana.
Okay.
Yani siwezi nikajua muda, lakini sema tu nilikuwa bado sijaanza hata kujielewa, nilikuwa nishaanza hii kazi.
Oh.
Yeah.
Ushafanya ngoma ngapi mpaka hapo ulipo?
Mimi nishafanya ngoma 15.
Ngoma 15.
Ndio.
Ambazo zipo on trend ni ngapi? Na ambazo uliona hazikutembea, hazikupokelewa kabisa vizuri ni ngapi?
Zenyewe zikupokelewa vizuri ni 7.
Ni 7. 15, 7 zikupokelewa vizuri. Yaani kuna kama 8 hivi ndo zilipokelewa vizuri.
8. Yeah, zilitembea vizuri sana.
Kwa asilimia kubwa sana watu hawakuchukuliwe vizuri katika sanaa yako.
Hamna, yani inatokana na venyewe mwenyewe ulianza, sawa?
Aha.
Kwa sababu unaweza anza nyimbo yako, sasa kuko zenye si ya postigi, zenye nilianzaga nazo sikupostigi.
Mhm.
Lakini kuko zingine zile zishawahi kupostiwa na useme tu ilikuwa ni management ya hivyo hivyo ya kuungaunga, yani ikawa tu ni hivyo. Ila zilikuwa zinatembea vizuri, sema tu.
Kweli eh?
Yode TV, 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 Yode TV.
Yeah.
Tupo na Charles, tunaendelea kupiga mwingi. Na Charles, sasa katika safari yako una ngoma 18, 7 zimepokelewa vibaya na 8 zimekwenda kuchukuliwa katika nafasi ambayo wewe mwenyewe imekufurahisha na familia ikafurahi kulingana na hiyo hatua.
Yeah. Yeah.
Naam, kwenye swala nzima sasa la usponsor masapota uko nao ama familia ndio inachukua hizo zote jukumu za kukupeleka studio, kukurekodia ngoma, kukupeleka location, ama unatumia mkono mrefu kuweza kukufikisha hapo?
Mimi sina supporter.
Okay.
Yeah, sina supporter na niko kwenye process za kutafuta supporter.
Mhm. Kweli eh?
Yeah, mimi sina supporter na familia huwa inanisaidiaga lakini sio zaidi sana.
Kweli.
Inanisaidiaga lakini sio zaidi sana kwa sababu hawawezi wakapendekeza kwa nafanya vitu kwa sababu wenyewe kwanza hawaoni faida.
Ndio.
Ushaona? Ina maana wao hawaoni faida lakini wanapenda. Sasa shida ni ile kujua yule maujanja kufungula sijui nini YouTube kwanza hawaijui.
Wanapenda. Ndio.
Wengi wanatumia tu ni WhatsApp. WhatsApp tu WhatsApp basi, YouTube kwanza hawaijui.
Okay.
Lakini wanaweza wakataka kuniona na mimi naenda mbali ama wanaweza wakataka kusikia vitu vyangu vinaendelea.
Vimeenda mbali.
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi ngoma 18 zote unakoga unaziweka status kwenye WhatsApp page yako.
Yani zamani kulikuwa kuna mtu sawa wenye alinisupportigi.
Mhm. Okay.
Sasa huyo mtu katokea akapataga ajali. Kwani ina maana mimi niliunganishwaga.
Mhm. Okay. Okay.
Sasa akanisapoti ngoma kama 9 hivi.
Mhm.
Lakini alivyosua tu mwenyewe huko akapata zake ajali. Basi akaruki na simu na nini. Familia ikaja wakachukua vya kwao. Unaona connection hadi uwe na ule mtu Bennett sana.
Ikawa imekatika hapo.
Ya, na hadi hivi hivi inakuwa kama mwaka hivi.
Okay.
Mwaka au miezi 9 haiwezi kosa.
Na okay.
Niko hivi tu.
Kwa baada ya ajali ya huyo bwana hakuna kitu kingine ambacho kiliendelea mpaka sasa hivi.
Hadi sasa hivi ya.
Na sasa hivi unatamani kuweza kwenda mbali zaidi.
Na natamani.
Kwa sasa unaomba kitu gani kwa hao watu ambao wanakutazama?
Kitu ambacho naweza kuwaambia wazidi tu kuniombea, bado nipo.
Okay.
Kwa kuwa na imani tu nitazidi kufanya kazi vizuri.
Kwa wakuombee tu, wasitoe support yoyote ile ya kukushika mkono pengine kukuendeleza mbele.
Yeah.
Aha.
Yaani kitu ambacho mimi naweza nikaomba mtu ambaye ananiangalia sasa hivi.
Okay.
Naweza kumuomba tu kama ana uwezo wa kunisaidia, kwa sababu sio eti nitaforce eti nisaidie, hamna. Sawa, kama ana uwezo tu wa kunisaidia nisaidie.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi endapo kukatokea mtu amecheki hii interview, amekuona wewe upo na dada yako, na dada yako imagine ni mzuri, afu akakupa sharti kwamba ukihitaji ni kusapoti lazima mimi niwe na mahusiano na dada yako.
Yeah.
Huyo mtu unawezaje kumpokea wewe?
Mimi siwezi nikampokea.
Okay.
Yeah, kwa sababu siwezi nikamchagulia kwanza dada yangu mtu.
Aha.
Yeah, yani anapojisikia yeye mwenyewe, yani akijisikia mimi nataka mtu fulani, mimi siwezi nikamzuia.
Okay.
Yeah, ndio hiyo.
Asante kwa muda wote ambao tuliishi naye katika exclusive interview hii ndani ya studio ya Yode TV. Nikupe nafasi moja tu ya kuweza kuonesha talent yako, pia kuomba kitu cha mwisho kabisa kwa watazamaji wote ambao wanakutazama, kwanza mashabiki zako na mashabiki na wafansi wa Yode TV, kitu kimoja.
Ya, naombeni tu mzidi kutuombea, bado tupo.
Okay.
Ya, hicho tu ndo naomba hapo.
Ni kwenda kumalizia kabisa kwa dada Kashindi Mwavita, ni kwamba unaonekana ni mmoja mpaka mwenyewe anajisikia moyo hapa ukae. Hayo mapigo yote kwanza hapo mpaka uko chini ni shilingi ngapi? Ndio shilingi ngapi?
Si tena nishasaulika. Ila zeni ninunuaga.
Oh. Hiyo simu ni iPhone
Tecno.
Tecno. Nafikiri kwamba unaelewa ni nini ambacho kakako anakifanya, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kumsukuma kakako aendelee kufanya kazi yake kwenda mbele. Na pia we mwenyewe kama mwanafamilia upo kwa ajili ya kumsogeza mbele.
Ndiyo.
Okay, neno moja sasa kwa wafuasi wa kakako na wa Yode TV.
Mungu azidi kuwapatia tu moyo, mzidi kumkaribisha kakaangu.
Okay, asante. Kwa hiyo niseme tu watazamaji wa Yode TV, ulikuwa nami Simon the Great One aka Mtu Mubadi, Mtu Munene, na nilikuwa na Charles pamoja na dada yake. Niseme tu subscribe account yake ya YouTube and then fika hapa, ishi nasi kijanja zaidi kwa kusubscribe, like, kushare na kucomment. Ciao. Thank you.